Hadithi inayosema ilzami as-sidqa, lazimiana na ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliamrisha hili jambo kwenye Qur'ani katika surati Tauba aya 119, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi wale ambao mmeamini mcheni Allah, wa kunu ma'as sadiqina, na kuweni pamoja na wakweli. Kwa maana ilzamu sidqa, lazimianeni na ukweli. Takunu ma'a ahli, mtakuwa sambamba na watu wake. Watanju minal mahaliki, na mtaokoka kutokamana na maangamivu. Wayaj'al lakum farjan min umurikum, na Allah atakujalieni faraja kutokamana na mambo yenu. Wa makhraja, na pakutokea. Mkiwa wa kweli, Allah atakupeni faraja na atakupeni makhraj ya kutokea. Hivi ndivyo alivyotafsiri al-Imamu Badruddin al-Imamu al-Aini al-Hanafi, ambaye ni mmoja wa waliosherehesha Sahih al-Bukhari kwenye sharhi yake iliyoitwa Umdatul Qari, kwamba Allah anasema lazimianeni na ukweli, mtakuwa katika watu wake na mtaokoka kutokamana na maangamivu, na yeye atakujalieni faraja ya mambo yenu, bali atakupeni makhraj na pakutokea. Amesema haya alimamu Badruddin Al-Aini rahimahullahu ta'ala kutokana na sababu ya kushushwa kwa hii aya. Sababu ya kushushwa kwa aya hii, ilishushwa aya hii baada ya aya inayosema wa ala thalathati alladhina khulifu, ambayo ni aya ya 118. Hii tuliyotanguliza kuisoma ni aya ya 119. Kwa aya ya juu yake Allah tabaraka wa taala ametangaza toba kwa wale watu watatu wa kisahaba, akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na kadhalika amewasamehe Allah athalathati alladhina khulifu, wale watatu walioachwa ambao hawakutoka pamoja na Waislamu katika vile vita vya Tabuk. Watu hawa watatu, Kaabu ibn Malik na mwenzake Murara ibn Rabi' na mwenzao Hilal ibn Umayya. Kaabu ibn Malik, Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya. Hawa walipatwa na dhiki, walipatwa na dhiki, walipatwa na al-kurab, matatizo, walitengwa na ndugu zao Waislamu takriban siku 50. Wakasubiri, wakaliegemeza jambo lao kwa Allah. Allah akawafariji kwa sababu ya ukweli wao, kwa sababu ya ukweli wao. Kipindi ambacho watu wanadanganya kutoa sababu zilizowapelekea wao kuto kuhudhuria vita vya Tabuk, wakidanganya na wakitoa nyudhuru za uongo kabisa, na wengine walikuwa wakila yamini, wakiapa, wanadanganya huku wanasema wallahi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubali nyudhuru zao kwa mujibu wa vile wanavyomsimulia. Alafu Mtume alayhi salatu wassalam analiegemeza jambo lao la siri kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Amekubali dhahiri yao, Na hivi ndivyo inavyotakikana kwamba sisi tuhukumu dhahiri dhahiri. Allah ndiye anayehusika na mioyo. Naam, lakini nyudhuru walizokuwa wakizitoa nyudhuru za uongo kabisa, lakini kwa kuwa ndio nyudhuru walizozitoa, sisi tunakubali dhahiri yao. Wanakilu sarairahum ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuja wakitoa nyudhuru zao za uongo, wanafiki. Mwingine anasema mimi siwezi kubeba upanga, mwingine anasema mimi ni dhaifu, mwingine anasema nikiondoka nyumbani kwangu hakuna msimamizi, mwingine anasema ya Rasulullahi, mimi siwezi kuwaona wanawake wa kitabuki alafu nikasubiri watanifitini na dini yangu ya Rasulullah. Wanatoa nyudhuru hizi, Mtume anakubali, wanaondoka. Anakuja mtu anatoa udhuru, anaapa, Mtume anakubali, anaondoka. Mpaka wakaja hawa watatu hawa, kila mmoja kwa wakati wake. Hawa hawakuona kudanganya, wakamwambia Mtume kwamba hawana udhuru wote, wakawa ni wakweli. Wakapatwa na mtihani baada ya kusema kwa ukweli. Kama alivyosema Ka'b, hakuna mtu ambaye ametahiniwa kwa sababu ya kusema ukweli kama yeye. Yani amesema ukweli akapata mtihani kwa kule kusema kwake ukweli. Sababu Rasul alitoa amri kwamba Waislamu wasizungumze nao, wala wasiwasalimie, wala wasiitike salamu. Kwa hiyo mmoja alikuwa akitembea akiwasalimia watu, watu hawaitikii, wananyamaza kimya. Anakwenda masokoni, anajichanganya na watu, hakuna anayemsemesha. Anaingia msikitini, anamsalimia Mtume sallam, anajiuliza Mtume ameitikia salamu au hakuitikia. Siku 50. Kwa hiyo walikuwa kwenye mazingira magumu, mpaka kwa ugumu wa hali Ka'b ibn Malik akaacha kuswali swala ya jamaa, kwa kuwa ni adhabu, anapata adhabu, anapata shida, watu hawamsemeshi, hawamsemi, hawamsalimii, akisalimia hawaitikii. Kwa hiyo bora aswali nyumbani. Akaswali nyumbani Ka'b ibn Malik, akaacha jamaa. Na hilo amelitolea maelezo ahlul ilm kwamba ikiwa mtu anapata dhiki kwenye mazingira fulani ya msikiti na watu fulani, anadhikika na wao, ni udhuru huo wameutaja baadhi ya ahli ilm, kama alivyokuwa Ka'b ibn Malik. Almuhim, kwa kusema kwa ukweli Allah akawatahini, lakini kwa kule kusema kwa ukweli Allah mwishoni akaja akawafariji subhanahu wa ta'ala, na akawapa makhraj na mahala pa kutokea. Hii ndiyo asli ya hii aya. Kwa baada ya kusamehewa wale, na kisa chao ni kirefu na kina ibra na mazingatio mengi kabisa, Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Hii ikawa ni adabu tunafundishwa kwamba mmewaona kina Ka'b ibn Malik, mmewaona kina Murara ibn Rabi', mmewaona kina Hilal ibn Umayya, mmeona ukweli wao, mmeona jinsi walivyonusurika kutoka katika tundu ya sindano. Kwa hiyo na nyinyi muogopeni Allah, kuweni miongoni mwa wakweli, lazimianeni na ukweli katika hali zenu zote, mtaokoka kama walivyookoka wale. Lazimianeni na ukweli katika hali zenu zote, Allah atakupeni faraja. Lazimianeni na ukweli katika mazingira yenu yote, Allah atakupeni makhraj. Haya ni maana ya yale aliyosema al-Imam Badruddin Al-Aini Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad aya 21 anasema falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, lau kama wangeliamiliana miamala, wangeliamiliana na Allah bisidqi, kwa ukweli kabisa, lakana khairan lahum, hilo kwao lingeleta kheri, kwa maana lingekuwa ni jambo la kheri kwa wao. Lakini wao sivyo walivyofanya, wametaamaliana na Mola wao kwa uongo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakataamaliana na yeye kwa uongo, Walau sadaqullaha lakana khairan lahum, maana yake wametaamaliana na Allah kwa uongo, wakadhihirisha kinyume na yale yaliyopo kwenye mioyo yao. Na vivyo hivyo ndivyo walivyotaamaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa uongo, wakadhihirisha eti wao wanamfuata yeye, lakini ukweli wa mambo wao wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu watu wawe wa kweli, kwa sababu ukweli jambo lake ni jambo kubwa kabisa na shani yake ni shani kubwa kabisa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa watu kwa ukweli siku ya Kiyama. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii leo ndiyo siku ambayo Allah siku ambayo watanufaika wa kweli kwa sababu ya kule kusema kwa ukweli, kwa sababu ya ule ukweli wao wa maneno na ule ukweli wao wa matendo. Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah anasema as-sidqu maanahu, ukweli maana yake mutabaqatu al-khabari al-waqi', ni khabar kuendana na uhalisia. Huu ndio ukweli katika asili, na ukweli hupatikana katika habari. Kwa hiyo atakapokuwa au utakapokuwa wewe umehabarisha jambo na likawa hilo jambo ambalo umelihabarisha limeendana na uhalisia, itasemwa sadaqa, fulani amesema kweli. Mfano ukasema kwamba siku ya leo ni siku fulani, na kweli kawa siku hiyo ni siku hiyo fulani, hiyo ni habari ya kweli. Mathalan ukasema kwamba leo huu ni usiku wa Jumanne na ni usiku wa kuamkia Jumanne, wewe ni mkweli kwa kuwa ulichokisema kimeendana na uhalisia. Lakini ukisema huu leo ni usiku wa kuamkia Jumatano, hili ni kinyume na ukweli, itaambiwa huu ni uongo. Na kama ambavyo ukweli unakuwa katika maneno, vivyo hivyo ukweli huwa katika matendo. Vipi? An yakuna al-insanu batinuhu, kwamba awe mwanadamu ndani yake muwafiqan li dhahiri, kumeafikiana na nje yake. Kwa maana anapofanya amali inakuwa amali hiyo imeafikiana na yale yaliyopo kwenye moyo wake. Hivyo basi, kwa maana hii, anayefanya riaa si mkweli. Anayefanya riaa si mkweli. Kwa nini? Kwa sababu anawadhihirishia watu kwamba yeye ni miongoni mwa watu wataabadi, wafanya ibada, lakini jambo haliko katika uhalisia huo. Kadhalika mshirikina si mkweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye anadhihirisha kwamba yeye anamwabudu Allah, lakini ana vingine ambavyo anaviabudu. Kwa hiyo mnafiki si mtu mkweli. Kadhalika anadhihirisha imani na ameficha ukafiri katika moyo wake. Kadhalika mtu wa bid'a si mkweli, kwa sababu anadhihirisha kwamba anampenda Mtume, lakini uhalisia wa mambo anakwenda kinyume na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni maana ya maneno aliyosema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Riyadh as-Salihin akisherehesha. Anasema an Ibn Mas'ud, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli yahdi unaongoza, ila albirri, kunako birri. Nini maana ya birri? Birri wanasema kathratul khairi, ni wingi wa mambo ya khairi. Mambo ya khairi kwa wingi wake huitwa albir. Na ndiyo maana katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa albarru. Katika majina yake subhanahu albarru. Albarru, nini maana albarru? Kathirul khairi wal ihsani azza wa jalla. Ina maana ya jina hili la albarru, yeye ni mwingi wa khairi, mwingi wa ihsani. Albarru alkarim. Kwa hiyo itakuwa maana ya haya maneno, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli yahdi ila albirri, unapeleka watu Kunako kheri zote, ila alkhairati kulliha, ukweli unaongoza watu kwenye kheri zote, hajuti aliyesema kweli. Wa innal birra, na hakika ya wema ambazo ni kheri zote hizo, yahdi, huongoza, ila aljanna, kuelekea peponi. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqu, atasema ukweli katika siri na dhahiri, fi sirri wal alania, katika siri na dhahiri anasema kweli, na anakuwa mkweli kwenye amali zake, kwenye siri na dhahiri. Anasema ukweli kwenye maneno yake, anasema ukweli kwenye ushahidi wake, ni mkweli kwenye maandishi yake, ni mkweli kwenye nukuu zake, ni mkweli kwenye maisha yake yote. Kwenye riwaya wala yazalu ar-rajulu yasduqu, kwenye riwaya nyingine, na wala hatoacha kuwa mtu anasema ukweli, wayataharra sidqa, na anajitahidi kupapia kusema ukweli, anajitahidi, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka aandikwe kwa Allah kwamba yeye huyu mtu ni siddiq. Anasema ukweli mpaka afikie daraja kwamba huyu ameandikwa ni siddiq. Siddiq ni daraja, daraja namba 2, daraja la pili katika madaraja ya walioneemeshwa na Allah. Malaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daraja la kwanza, wasiddiqina, daraja la pili, washuhadai, daraja la tatu, wasalihina, na waja wema, wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Aya ya 69 ya suratu An-Nisa. Atakayemtii Allah na mtume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, hao watakuwa sambamba na wale walioneemeshwa na Allah, minan nabiyina, wakiwemo manabii, na manabii kabla yao ni mitume, alafu ndio manabii. Haikusema aya minal mursalina, sababu kusema mursalina umewatoa manabii, lakini kusema minan nabiyina umewaingiza mitume na manabii. Mitume wameingia dukhulan awwaliya, alafu ndipo wakawa manabii wenyewe, sababu kila mtume ni nabii dhahiri, na si kila nabii ni mtume. Wasiddiqina, na masiddiqi, watu wa ilmu na amali, ndio hawa wasiddiqina. Kwa hiyo huyu ameandikwa siddiqa, kapata hili daraja. Kipi kimempelekea kupata daraja hili? Amelazimiana na ukweli, akisema maneno yake yameendana na uhalisia. Cheupe kwake ni cheupe na cheusi kwake ni cheusi. Dhahiri. Kwa jambo ambalo tunahimizwa hapa, tulazimiane na kusema ukweli, kusema ukweli na kuendana siri zetu na dhahiri zetu, ziendane siri zetu na dhahiri zetu. Huo pia ni ukweli kama walivyosema ahlul ilm. Na daraja hili ambalo linaitwa as-siddiqiyya, daraja la masiddiq, wanalipata wanaume kama wanavyolipata wanawake. Kwa maana upo uwezekano wa mtu fulani wa kiume akawa ni siddiqun na mwanamke fulani akawa ni siddiqa, kama ilivyokuja aya ya 75 ya suratul Maida. Anasema al-Maula al-Karim, mal masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yaakulani at-ta'am. Hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume, ameshatanguliwa na mitume, yeye si wa kwanza Masihi Isa.
Yeye si kiroja Masihi Isa, ametanguliwa na ndugu zake. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kama alivyotanguliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kiroja Muhammad, si kituko kwamba kitu kimezuka kimetokea hakina mfano wa tangu. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, waambie mimi si kiroja kutokamana na mitume, kwa maana wameshapita kabla yangu mitume waliofanya kazi mithili ya kazi yangu. Naam. Kadhalika Hud, Nabiullahi Hud ametumwa kwa watu gani Hud? Adi, ndugu yao Adi. Wadhkur akha Adin, Allah anasema kwenye Qur'an, idh andhara qaumahu bil ahqaf, alafu waqad khalat an-nudhuru min baini yadayhi wa min khalfihi. Manake si kiroja Hud, mbele yake kulikuwa na mitume na nyuma yake walikuja, dhahiri eh? Lakini bora ya as-siddiqina, bora ya as-siddiqina waliopewa wasifu huu, mbora wao na kiongozi wao ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa inna ar-rajula la yasduqu, na hakika mtu atasema kweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka aandikwe mbele ya Allah kwamba yeye ni siddiq. Na hii ni dalili kwamba vile unavyotaka wewe mwenyewe ndivyo utakavyokuwa. Ukitaka ufikie daraja hili, basi hili daraja lina njia zake. Njia zake ni zipi? Kuwa mkweli, kuwa mkweli wa maneno, kuwa mkweli wa matendo. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo, alkadhib, kadhib maana yake ni nini? Wanasema ahlul ilmi, wa huwa al-ikhbaru bi khilafi alwaqi'. Kadhib, uongo ni kuhabarisha kinyume na uhalisia. Hiyo ndiyo maana ya uongo, kinyume na uhalisia. Kuna mtu alikuja ukasema hajaja. Kuna mtu alikuja ukasema hajaja, au hakuja ukasema alikuja. Fulani alikuja jana, amekuja na hakuja. Hiyo ni alkadhib ambayo ametahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na uongo mbaya kabisa wenye dhambi kubwa kabisa ni kumsingizia Allah na kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina mbaya kabisa ya uongo ni wewe kumsingizia Allah na kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, si vinginevyo wanaosingizia uongo au wanaosema uongo ni wale ambao hawaziamini aya zetu, na hao ndio waongo wakubwa. Wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. An-Nahl 105. Akasema tena subhanahu wa ta'ala, waman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, na ni nani dhalimu mkubwa, ni nani dhalimu mkubwa akamshinda yule ambaye anamsingizia Allah uongo? Nani dhalimu mkubwa atakayemshinda huyo? Au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake. Nani dhalimu mkubwa kuliko huyo mkadhibishaji? Innahu la yuflihu dhalimun, hakika hali ilivyo hawatofaulu madhalimu. 21 Al-An'am. Na 144 ya suratul An'am Allah anasema faman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, nani dhalimu mkubwa ambaye atamshinda yule ambaye amemzulia Allah uongo? Liyudilla an-nasa bighairi ilm, ili awapotoshe watu pasi na elimu. Nani dhalimu mkubwa kuliko huyo? Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu madhalim. Kwa hiyo Allah amethibitisha kwamba anayemsingizia uongo hakuna dhalimu mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo huu ndio uongo mbaya kabisa. Tena haya ameyasema kwenye aya hazipungui 10 ndani ya Qur'an.
Kwamba hakuna dhalimu mkubwa kuliko anayemsingizia Allah. Na ndio maana akatahadharisha kwamba watu wasiwafuate wanaomuongopea Allah, wanaozikadhibisha aya zake subhanahu wa ta'ala. Aya 150 ya suratul An'am, wala tattabi' ahwa alladhina kadhabu biayatina. Allah amewakemea makemeo makali wale ambao wanazikadhibisha aya zake kwenye aya nyingi ndani ya Qur'ani. 136 ya suratul Al-A'raf imekuja hadithi ya Mughira ibn Shu'bah, ametaja al-Imam al-Bukhari, anasema Mughira radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, limsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna kadhiban alayya, hakika kunisingizia mimi uongo, laisa kakadhibin ala ahad, si sawa na kumsingizia uongo yeyote, hatufanani. Man kadhaba alayya mutaammidan, yeyote atakayenisingizia uongo hali ya kudhamiria, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake motoni. Amepokea Bukhari kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, na hakika uongo unaongoza kunako fujuri. Fujuri ni nini? Al-fujur wanasema al-khuruju an ta'ati Allah, ni kule kutoka kwenye taa ya Allah, ndio fujur. Fujuri ni kutoka kwenye taa, kuiacha istiqama, ukamili pembeni, ukatoka kwenye istiqama, njia iliyonyooka, umetoka kwenye njia iliyonyooka. Kwa uko wapi? Uko kwenye fujur. Hizo ni fujur kwa sampuli zake. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, na hakika uongo hupelekea kunako kutoka kwenye taa, kufanya maasi. Wa innal fujura, na hakika fujuri na uovu, yahdi ila nari, unaongoza watu kuelekea motoni. Kwa hiyo kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo njia ya moto ni uongo. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, na hakika mtu atasema uongo. Na kwenye riwaya, wala yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib, hatoacha kuwa mtu anadanganya na anapupia kufanya uongo, anajitahidi kutumia uslubu mbalimbali, mara anapita mapito haya anadanganya tu, mara akabadilisha mapito, apita mapito haya anadanganya tu, yataharra al-kadhib, mpaka aandikwe na ahukumiwe mbele ya Allah kwamba huyu ni kadhab. Waliyadhu billah. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe mbele ya Allah kwamba huyu ni muongo wa kupindukia. Kadhaba lakini jiongo hili la kupindukia limepigwa muhuri wa uongo, haumbanduki ila ma sha Allah. Wanasema ahlul ilmi, na miongoni mwa aina za kusema uongo ni yale yanayofanywa na baadhi ya watu leo hii. Anasema maneno kwa lengo la kutaka kuwachekesha watu, lakini maneno ya uongo. Imekuja hadith, wailul lilladhi yuhaddithu bil hadithi, ole wake yule mtu ambaye anahadithia watu hadithi, liyudhika bihi alqaum, kwa lengo la kutaka watu wacheke, fayakdhibu, akadanganya ili kuchekesha watu. Wailul lahu, wailul lah, ole wake mtu huyo, ole wake mtu huyo. Haya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi, hadithi ya Muawiya ibn Haida al-Qushairi radhiyallahu ta'ala anhu. Pia katika aina za uongo ni uongo wa kumwahidi mtoto ambacho hutomtekelezea, ima kwa lengo la kumnyamazisha au kwa lengo la kumsubirisha nyumbani asikufuate. Nitakuletea pipi, sawa, nitakuletea. Wanasema ahlul ilmi, huu pia ni uongo, unaingia katika aina ya uongo. Nyamaza, ukinyamaza nitakupa zawadi. Mtoto akanyamaza, alafu huna zawadi, huna chochote. Huu ni uongo kadhalika ambao tumekatazwa na sharia ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka mtu kusema uongo, wanasema ahlul ilmi, ziko sababu zinapelekea watu kudanganya danganya, dawai alkadhib, yanayopelekea watu kusema uongo. Wameyatafuta wanawazuoni wakayapata baadhi yake, wakasema miongoni mwa hao ni alimamu al-Mawardi, alimamu al-Mawardi rahimahullah, anasema katika hayo ijtilabu naf'i, mtu anadanganya Ili yani apate kitu cha manufaa, ajivutie maslahi fulani, apate manufaa fulani. Kwa hiyo bila kudanganya hayampati hayo maslahi yake na manufaa hayo. Hii ni sababu ambayo wapelekea watu wakadanganya. Wastidfa'u dhurri, anasema al-Imam al-Mawardi, wastidfa'u dhurri, na kujikinga na dhara. Kwa hiyo ili nisidhurike, bora nidanganye. Wakati tumeona kina Ka'b ibn Malik, ni madhara yale yaliyowapata kwamba Waislamu hawazungumzi nao, bali ikaja amri kwamba wake zao pia watoke warudi makwao, wabaki peke yao. Sio kwamba labda hawasemeshwi na Waislamu huko mitaani, lakini mwenyewe nikirudi nyumbani nazungumza na mke wangu, tunatia story wenyewe, ananiliwaza, twacheka, twahadithi, potelea mbali. Mtu aweza akasema hivyo. Naam, basi mpaka wale wake pia waliambiwa watoke waende makwao, mtu baki peke yake ahesabu boriti. Madhara sio madhara? Madhara. Lakini je, kadanganya ili aondoshe hili dhara? La. Na mwisho wake ulikuwaje? Ulikuwa ni mwisho mzuri. Kinyume na wale waliodanganya ili wanusuriki, mwisho wao walikuwaje? Mwisho wao walikuwa mbaya. Ndio maana maneno ya nani, ya Ka'b kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, kama watu wanatoa udhuru na mimi nina uwezo wa kukupa udhuru mmoja tu Mtume sallam, ukanikubalia, nikakutoa kwenye ghadhabu zako nikakuleta kwenye furaha kwa kukupa maneno matamu, anamwambia Mtume sallam. Lakini anamwambia naogopa nikikwambia maneno leo hii ukaniridhia, alafu Allah akateremsha wahi ukaja ukanichukia milele. Law kuntu inda ghayrika min ahli dunya la rajawtu an akhruja min sakhtihi bi'udhrin, ningelikuwa nimekaa mbele ya mtu mwingine wa kidunia tu, sio mtume wa Allah, niko mbele ya mfalme, mbele ya rais, ningempa udhuru mmoja tu akanikubalia. Nimepewa maneno matamu, anamwambia laqad utitu jadala, mimi nimepewa jadal. Mtu jadil, wanasema ahlul ilm, ni yule ambaye kwa utamu wa maneno yake anao uwezo wa kuibadilisha haki ikawa ni batili, na batili akaifanya haki na mkakubali. Mwisho akasema sina udhuru wowote ya Rasulullah, radhiyallahu anhu warda. Na wakataja wengine katika ahlul ilmi sababu ambazo huwapelekea watu kudanganya. Alkhawfu minan naqdi, kuogopa kushambuliwa, kufanywa nakdi na kuchambuliwa, kwa bora adanganye. Au alkhawfu min aliqab, kuogopa kuadhibiwa, au alitab, au kulaumiwa. Itharu almaslahati alajila, kuyapa vipaumbele maslahi ya kidunia. Qillatu muraqabati llah, uchache wa kumchunga Allah na kumwogopa. Zote ni sababu za kusema uongo. I'tiyadu alkadhib wa ilfuhu, ni mtu kwamba kazoea uongo, ni kawaida yake, muongo wa kupitiliza. Albia walmujtama, mazingira na jamii aliyotoka. Suu tarbia, malezi mabaya, kalelewa malezi mabovu. Kamwona mama anadanganya, baba anadanganya, dada anadanganya, kaka anadanganya, wako hivyo wenyewe. An yaqsida bilkadhibi tashaffi min aduwihi fayusammihi biqabaiha yakhtari'uha alayhi, awe amesema uongo kwa kukusudia atashafi min aduwi, kujipoza kutokamana na adui yake, kujipoza roho yake kutokana na adui yake, akamtupia mabaya asiyokuwa nayo ili watu wamchukie, yeye apumue kidogo. Tashafi inaitwa hiyo. Yapo hayapo jamani haya? Ha? Kama mtu acha nimtupie tu jineno fulani, jitabia fulani nimtupie, ahangaike nalo, mimi nabaki niko salama, napumua kidogo. Haya yapo.
Kwa watu waliokosa uadilifu na insaf, kamzulia mtu kwa jambo kwamba hako nalo, akalifanya mpaka likaonekana kwamba naam analo kweli, akalipublish, akalifanya kadha, akalifanya kadha, mpaka aje kujipapatua huyu mtu, miaka ila mikaka imekatika, watu watakuja kujua ukweli huko. Siku moja tuliswali kipindi kile msikiti ule wa barabara 7 pale Dodoma, msikiti wa Manyema barabara 7, bado uko chini ya Hajawira. Tulipita sisi, tulikuwa tunaelekea kwenye safari zetu za kidawa na baadhi ya masheikh, tukaswali. Basi yule kijana kihajawira ambaye alikuwepo kipindi kile pale, kwa ule uadui tu, ndio hii atashafi anasema kwenye darasa kwamba wamekuja hapa mahizbi kadha kadha, hata kupanga safu hawajui, kupanga safu hawajui, eti mashekhe hawajui kupanga safu kwenye swala. Na hao ndio siku zote wanatusomesha sisi jinsi ya upangaji wa safu. Babu sufuf, mlango unaohusu kupanga safu kwenye Umdatul Ahkam, sio? Wakazisherehesha zile hadithi na safu inapangwa vipi, mguu wako unakuwaje na mguu wa mwenzako, si ndio? Bega lako linakuwaje? Wanasherehesha zile hadithi mashekhe zetu, hadhu baina almanakibi wal aqdam, si ndio? Suddu alkhalal, suddu alfuraj. Basi ilikuwa ni uadui tu, tashafi, watupia watu mambo wasiokuwa nayo. Kuja hapa mahizbi hawajui hata kupanga safu, yani yeye ndio kajua kupanga safu. Na mtu aweza akamtupia mtu jisifa baya ili hangaike nalo yeye apumue. Hukama wanasema waman istahla radaa alkadhibi asura fitamuh, maneno ya hikma haya, ambaye atajihisi utamu kunyonya titi la uongo, anajihisi ladha, anapenda kusema uongo, lile titi la uongo analinyonya, anajihisi raha, amezoea kwenye hilo. Asura fitamuhu, kuacha titi hili kwake itakuwa ni jambo zito kabisa. Tumeelewana? Atapata uzito kuacha kulinyonya hili titi pale utakapokuwa umefika wakati wa kuacha kunyonya, atapata na uzito, sababu ni tabia imeshamkaa. Na wako watu wa aina hiyo, yani kuna mtu akikueleza jambo, pale pale umelisadikisha. Mwingine akikueleza jambo unakubali nusu nusu, unafanya tahqiq. Mwingine yani humkubali kabisa, hivi sawa, wewe unasema kinyume chake, kwenye nafsi yako inahukumu kinyume chake. Wako watu wa aina hiyo. Waman istahala radaa alkadhibi asura fitamu.